Umetoa? Okay.
John 14 verse 2 inasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
Haya. Sasa tayari uwe na picha, andiko limeanza kutuleta kwamba nyumbani kwa Baba yangu. Kule mbinguni ni nyumbani kwa Baba wetu, ni nyumbani kwa Mungu. Ingowa Nyasaye weneyo. Manya luruli muno, luitsi muno rulingo hango. Sasa Nyasaye naye amenyanga ingo wewe. Ni ingo wa Nyasaye ni mwikulu. Sasa mwikulu nawe Nyasaye amenya na nawe yikhalanga. Sasa Biblia inasema mbinguni ni kwa Mungu, na wewe bomani ama nyumbani ni kwenye umetoka ukija hapa. Sasa kuna tofauti, sisi tunaishi duniani na Mungu anaishi juu mbinguni. Ni kavasi kafupi sana. Mwikulu wa Nyasaye amenya. Nakajira bandu ba Judge of Court bamanya bimba. Wa Danieli bamenya niwa moyo kulitsya. Wa Danieli bamenya niwa moyo kulitsya. Haleluya, niwa moyo kulitsya. Haleluya.
Haleluya, ni wa moyo kulitsa.
Kwenye Mungu anakaa ndio mahali tunatarajia sisi wakati wa kiyama ukifika tunaenda huko. Na wateule wale watakuwa watakatifu wameshinda vita, wanaenda kukaa na huyu Mungu kwa viti vya enzi ama kiti cha enzi, kiti kitakatifu. Na ukiendelea sana utapata kumbe kule makao ni mengi mno, na watakatifu wameandaliwa. Wakifika huko kila mtu atapewa rumu yake, mahali pake pa kukaa, pa kuishi milele na milele. Amina. Yesu itomnywi. Sasa khumenyanga khushibala khunu, lakini ingo weru ibereo, na ingo weru weneyo na enewe Nyasaye yamenya, na iwe yamenya weneyo wakhulomberewo bimenyo ama shimenyo. Mumepata kitu? Sasa hapa tunapita, sisi ni wapita njia, sisi ni wapitaji. Tunapita tukienda wapi? Tunaenda mahali ambao Mungu ametuandalia mbinguni. Amen. Isaya 66 aya ndogo 1. Msomaji, sitaki wewe unaenda ukirudi, kaa tu mahali mic iko unasomea hapo, because tuna record. Uko ako nayo. Yes.
Isaya 66 kuanzia 1 inasema, hili ndilo asemalo Bwana, mbingu ni kiti changu cha enzi,
Mbingu ni kiti cha Mungu cha enzi.
nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Basi na hapa ni mahali ambao Mungu ameweka miguu yake. Ngojea. Kiti cha enzi mbinguni. Na hasanu na Nyasaye yalambiliza birenje. Yaani birenje bo ndio Nyasaye mwikulu yikhalanga akhola birenje bye biri. Sasa birenje bya Nyasaye biritsa khutsa khumiru jeru ichi. Khu Nyasaye ali ikulu weru ne birenje byebye bibera hasi. Hasa na Nyasaye alambiliza birenje byebye. Mbingu kiti chake kiko juu, na akishakalia kiti chake cha enzi alambiliza birenje byebye hasi hanu. Ongeza hapo kidogo.
Iko wapi nyumba mtakayoijenga
Sasa
Iko wapi nyumba mtakayoijenga kwa ajili yangu?
amen. Hana haja na nyumba yoyote, hata hii kanisa Mungu hana haja nayo, because ashajenga nyumba yake mbinguni juu. Yeye anaishi huko, nyumba yake iko huko, makao yake iko huko. Na yale makao yake hata sisi ametuandalia. Tukishatoka dunia hii, wale watakuwa wameshinda vita, wale watakatifu, wale wametubu, wale wameachana na mambo ya ukoo, ya familia, ya damu, wanaenda straight away kwa kiti cha enzi. Sasa wewe pigana vita, ushinde shetani, siku ya kiyama nenda ukae na Mungu. Maneno ni mafupi sana. Yesu itomywi. Sasa ni nani atakaye kwenda kule juu? Ni binautia mwikulu mwenomo. Ni nani anaenda huko? Sisi wote tutaenda? Hapana. Tuko na yule ataenda, na ni mmoja tu.
Huenda ni wewe, huenda ni mimi, huenda si wewe, huenda si mimi. Lakini tuna wale watakaoenda. Wale wataenda watakaa na yeye kwa kiti kile cha enzi. Ufunuo 21 aya ndogo 27. Ni nani wataenda? Nitaenda ama ni wewe utaenda?
Ufunuo 21 kuanzia
27.
Kuanzia 27 inasema, lakini kitu kichafu hakitaingia kamwe hakitaingia humo kamwe.
Kitu kichafu hakitaingia. Kitu gani kichafu hicho? Na washauliza ni nani watakaoenda huko mbinguni? Wamerudi kujibu kwamba kitu kile kitakuwa kichafu. Mary akiwa mchafu, John kama atakuwa mchafu, Petra akiwa mchafu, George akiwa mchafu, hataingia. Na kuna kitu kingine tena kitakuwa kichafu, hakitaingia kule. Inamaanisha kule kama kuna lolote libaya, dhambi, chochote chenye kifai, chenye Mungu alikataa, huwezi ingia ukiwa nacho. Kile kichafu ni vitina. Kile kichafu ni masengenyo. Wewe una Biblia? Eh? Una Biblia? Ingia. Ulikuwa hapa Wednesday? Tumetoa masharti mapya. Ingia ukae, kama una Biblia kaa, tunaendelea na lesson. Charles, kama kazi imekushinda. Si nilikwambia sasa ona naachilia kufunza, nauliza Biblia na hiyo ni kazi yako. Si nilikupea? Sasa hama na kiti enda kaa huko. Kama ana Biblia potelea tu huko. Kama ni mgeni amekuja leo tutamsamehe. Lakini tu mwenye alikuwa hapo Wednesday hakuna msamaha. Leo I'm serious. That's why nimesema nataka kufunza. Oh, hallelujah. Nani mubaya? Tuseme tukimaanisha. Kitabu cha James kinasema nini? Matendo bila? Wanasema aje hapo? Imani bila imefanya nini? Aya, twende. Ushasoma?
Siko nimemaliza. Inaendelea kusema, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu. Bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Amen. Amen. Matendo yako ama vitendo vyako watavipima. Vilikuwa vitendo vinaambatana na Mungu? Hapana. Bas, out. 2, majina yenu yatasomwa. Je, jina lako litakuwa limeandikwa kwa kitabu cha uzima? Hapana. Out. Wanaita namna gani? Hizo ndio vipengele Yesu atakuwa anaviangalia. Kipengele cha vitina, jina lako limeandikwa. Balanga bari. Kuishitsa mira, kupunguza mira. Bindu bitsa kupunguza mira, khali nibo waandikwa bitsa kupunguza, bitsa khulomba ita winjire vitendo vyovyo, shindu shikhuranga. Lira lyolyo, shindu sha khabili. Nuvira interview yeneyo basi nibakhubora numulyango kwikukha nutsia murumu yohandikilwamo. Shichira khunyoli tsirumu tsibereyo Nyasaye walomba. Na khwinjira murumu eyo sasa wakhatsia khu interview. Bikhole byobyo inaruhusu bahenza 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 ibikalukha iye ibitsia. Lira lyolyo libereyo Judge of court wanaimba namna gani? Olwamera kalilangwa, olwamera kalilangwa, olwamera kalilangwa, olwamera kalilangwa ndibayo. Lwemira kakhalangwi wakhabeyo. Ibo chenda mukanisa, ibo lomolomanga, ibo vitinanga, Ibuli shihubi lira lima liandikwi tawe. Lira litakhwandikwa ni wamala khwikanira uli tayari. Lira liandikwa khale. Ibukana haleluya. Munyola shina? Pigana jina lako liandikwa kitabu cha uzima, si kitabu cha mauti. Vitabu viko viwili, na vile vitabu, kile kitabu cha uzima kitasomwa na malaika. Tukirudi Danieli 12, soma hapo, inatuelekeza. Danieli 12 chapter 1. Mimi na wewe tumeandikwa kitabu cha uzima. Twende.
Danieli 12:1 inasema, katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka.
Huyu atakuwa Mikaeli alinda watu, yeye ndiye atakuwa pale siku ya mwisho.
Kutakuwako wakati wa taabu.
Siku hiyo tutakuwa na wakati wa taabu
ambao haujatokea tangu mwanzo,
haujawahi tokea tangu mwanzo wa dunia hii. Twende, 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 hujafika mahali nataka.
Lakini wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa.
Jina lenye litakutwa limeandikwa kwa kitabu litafanywa nini?
Ataokolewa.
Ataokolewa ama ataingizwa. Imetosha. Lile jina mwenye atakuwa ameandikwa amenusurika. Je, siku ya kiyama jina lako litakuwa limeandikwa kitabu cha uzima? Mimi sijui. Hata kama utakuwa ulikuwa pasta, unahubiri mpaka watu wanaanguka chini, watu wanapata Roho Mtakatifu, wewe pasta na jina lako litakuwa limeandikwa kitabu cha uzima. Itakuwa wakati mgumu sana. Ukisoma ukiteremka utapata wengi watalia wakisiaga meno. Dali mukambi asala mpaka roho kwikha mbandu. Wakhola urio wakhora inzeta dire lile bula sia muliro mbinguni. Sasa unakuja ibada Wednesday sawa, Jumapili sawa, funga unafunga, kesha unakesha, lakini hayo yote unayofanya jina lako liko kitabu cha uzima. Umetubu? Waikanira. Wanatuambia namna gani? Kama umetubu, kubali tuende tuishi na Yesu. Umetubu uende uishi na Yesu ama bado hujatubu? Mbingu haitakuwa rahisi vile watu wengine wanafikiria na kusema maneno ya ajabu. Wengine watateremshwa chini, wataishi tu kwa hewa, sababu nafasi yao kule haitakuwa. Hao ndio watajiunga na yule watu wanaitanga Baphomet, yule mfalme wa dunia mwenye anataka kupindua awe mfalme watu muabudu. Utajiunga na jeshi hilo. Fanya bidii jina lako liandikwe kitabu cha uzima kupitia kutubu. Mundu ikendera alikuni vitina tawe, shali ni vimonyo tawe, dini yenyewe warulamu. Wakristo tutahangaishwa vibaya sana. Kila Jumapili tuko kanisani. Kila Jumatano tumeongeza. Lakini ndani yetu hatuna nafasi mbinguni. Huiza kumenyatsa muti huyu huyu. Bishana bendi manya bibala kumuntu birinangwa khutsi khwamenya musala mukumukuli aho mukala khwamenya mwenomo. Bindi bikhubora khutsi khwamenya ashinoko mwichina. Hao ni wale wamefukuzwa mbinguni. Wewe utakuwa mmoja wao ama utaenda mbinguni utaingia. Khochengi Bible khandi shirutosha khutsia mwikulu ta. Bikhole byobyo. Babimba bikhole byo bilipimwa emberi wa Yesu. Bikhole byobyo byakhapimwi emberi wa Yesu. Wachenda uri, walomoloma uri, wikhalanga uri, watsa uri mukanisa. Bana bo wabalinda uri. Khali bibuli bandu baho bachaka khulama bana babo nibashiri khutsa ta. Yale matendo yashapimwa. Wikhala uri na abana bo khushibala wabalamanga tsia mumuliro. Wikhala uri n'omusatsa wowo hukuwa unampea heshima tsia mumuliro. Wanasema wakati ule utakuwa mgumu zaidi. Hata wale tumevaa kola Tumevaa kanzo na pakora mrefu hiyo, tutapitia shida sana. Mungu mwenyewe aturehemu tu. Yesu tomi. Khubeba khunyala khwikanira makhuha khwikhale khu maandiko. Kikhale mioyo cheru. Hosi khuba wirete khu maandiko. Hapana wakati mukanisa khuireta khu maandiko ta. Hosi hosi ubanole yireta khu maandiko. Nobirire kalukha khwikanira. Likanira libero mpaka litukhu luli khutsa. Hawajawahi punguza, tubu. Na ukumbuke kwamba hakuna mtakatifu dunia yote isipokuwa Yesu. Sasa kama wewe si mtakatifu kama Yesu, basi babalanga khumenya mulikanira. Kubana beru bakasa madale keru kakasa khutsi khukasa. Ukhamenya mulikanira tawe, hakuna mbingu tutaingia. Sio mimi nasema, neno ndio linasema, Biblia ndio inasema. Khulamanya khulima buyangu bweru bubere mwikulu. Wakhamanyuri ibo buyangu bubere mwikulu. Personally, unyala khumanyuri. Yohana 14 hapo hapo tu penye tulisoma mara ya kwanza hapo, rudi namba 2. Ne manyandi ndi mulalotsa mwikulu. Nili manyandi. 14:2.
Yohana 14:2 inasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Songa.
Naenda kuandalia makao. Nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami.
Atarudi atuchukue tena tukae na yeye. Wewe utakayechukuliwa na Yesu, makao yako yatakuwa ishaandaliwa, na Yesu amepewa orodha ya wale ambao wanatakana sasa waende wachukuliwe waingie kwa makao. Songa. Penye atakuwa tutakuwa pale. Haya, imetosha. Sasa kujua kwamba niko namna gani wakati kurudi kwa Yesu, yita kuita na register na list na majina. Utakuwa unasomwa ukipita, unasomwa, na ukishasomwa ukipita tayari kwa akili kwamba makao yako unaenda direct kuishi na Yesu. Kama umekubali twende, twende, twende. Kama umekubali twende, twende tuishi na Yesu. Kama umekubali ukaandikwa jina, basi tunaenda kuishi na nani? Na Yesu kwa uzima wa milele. Yesu tomi. Sasa mimi na wewe tujiandae kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu tujiandae, atakuchukua. Atatuchukua, alafu kishachukua tunasafiri na yeye. Na baba walanga kuita kwa Yesu shughuli bako nende nafasi tawe. Oluta mulaka muni ho pip pip. Oh, pip Yesu ashakuja, pip ashaenda. Sijui hata ni dakika ngapi hizo, ni sekundi ngapi, hata sijui. Imoni yote timu la leo, wakati unatimula timula hivyo, ukitimula hivi Yesu amekuja, ukipindua juu ashaenda. Litakuwa jambo la ajabu sana. Watu hawataamini. Yesu izomi. Kuita kwa Yesu hakutakuwa na kukaribishwa na kujiandaa na kujipanga na kuvaa nguo. Litakuwa tu kama vile jicho lako nalifanya hivi. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Kwa hivyo ni wahanda makuba kono amba kana kuikanda ya kunyole nuli hale khali shule onja kulikuluta. Ibwa katitsa muliro direct jena. Sasa rulayo. Ikala kuibugana kuba musiko kuibugana ta wangu hili libugana wikhale muno wangwa. Noba nurula libugana lya kuba nutoka mulyanga wakwasi ubala shaka shaka ta ulatia mwikulu. Kuyangu bubere. Omanye kandi bandu bandi bari khutsa. Watu wengine wameogopa kufa. Hata hapendaki kusikia neno kufa. Hata hapa tukianza kuimba nyimbo zile zinaendana pamoja na matanga na ibada ya matanga, unasikia watu wengine hawataimba sababu hawapendi hiyo wimbo kwa sababu hawataki kufa. Nenya kubolere okholuri khalunini musala murabi paka kenyaka ukhutsi. Kukhutsa ni lazima. Si unasemanga hivyo? Kufa ni la na kuzaliwa ni unaja kurama kono muri uti musipitali mukume ujaje kulira badaktari no ani bakushirishenye daktari baborana uyu abaota akakukwira mara urule hospitali ujaje oh inenyi khutsa ta daktari na khonyari Balakhuchimira bakhubaye khushitali ulinde na ulikhutsa wakhutsa bakhuwire mmoja. Hakuna kuepa kifo. Khali nzolomolomanga lazima nitakufa. Ni njia ya kwenda wapi? Ufalme wa mbinguni. Usipokufa huwezi enda. Kuna ufalme wa mbinguni, kuna ufalme wa shetani. Falme ziko ngapi? Mbili. Sasa kwa hizo falme mbili uchague yenye unaenda. Na kuchagua sikia yenye nafunza hapa. Igari kwa maisha yako. Sasa kujua vile utakufa, kama unaenda mbinguni tushaambiwa Yesu anakuja kunyakua, anakuja kuchukua. Mwikulu mwenomo ni habundu hira. Je, kule mbinguni ni mahali pa raha? Iraha ibere mwikulu. Banga babola mbinguni kuna raha tele. Ai. Aya, ni banga babola mwikulu ni tabu butswa. Ni tabu nutiri mwikulu ni bale. Aya, wale wanasema mbinguni ni raha tele.
Amen.
Okumbe mukusikia statement yangu ya kwanza. Mwamanya abunda walanga wa mushatisi. Ni alishi. Mumu Babola mushadisi mulembe kubulayo noko.
Muliro. Yes.
Iwene wa mulembe kubula kuta raha bulayo tao ni tabu. Lakini mwikulu si iraha ibere bunde kwani. Yani ulerwa manya ngurwo ngokalo nindo balera abanta. Mwamanya khali sponge nguru mitusho kana kana. Yani na abunda alai hatorotoro. Yani khali nuli mufu anamanya ulitsa mu sponge. Khanyonyi khandi khairwanyi khalomba inzu. Khalomba inzu isambu yu mwikulu. Kharamwe pamba. Khalomba bulayi bwene khang'ona. Wakati unaenda huko utakaa hivyo pale pale. Manya indana irere mutsingu butsindorotoro. Aurahuya kidogo, khanda ura kharushindu kidogo, nubula mubutsirira. Hivyo ndivyo mbinguni kunakaa. Nonde na kujibashira wakati nilipata Roho Mtakatifu, hizo vitu zote nilipitia, niliziona kiroho. Si ati nilikufa nikaenda nikarudi. Niliziona kiroho. Na ukishabatizwa mpaka lazima upitie kwa zile interview. Hiyo interview ya mbinguni ndio inakuanga ya mwisho. Yes, it's me. Zaburi 100, Zaburi 16 aya ndogo 11. Je, iraha ibere mwikulu?
Zaburi 16 mstari wa mlango wa 11 mstari wa 11 inasema, umenijulisha njia ya uzima, utanijaza na furaha mbele zako, pamoja na furaha za milele katika mkono wako wa kuume.
Wewe mwana wa Rosi abolari na furaha mbele zake,
pamoja na furaha za milele katika mkono wako wa kuume.
Furaha za milele zitakuwa kwa mkono wa kiume. Hapo ndio sasa uko mbinguni. Sasa raha ibere mwikulu. Buyanzi bubere mwikulu. Bulamu bubere mwikulu. Shuitsa kumenya no hangaika hata. Mwikulu witsa kulererwa mupamba. Unolererwa mupamba enda yeyota, isuli yota, shinjishi yota, khali ura khuyekata, khali ura khulia ta, unaishi. Yani wewe ikura kitu yenye itakuwa tu pale ni kuimba tu na kusunguka kwa Mungu, kwa huyu Mungu. Mna rotate tu. Malaika una rotate, wewe ukiangalia tu, ukurotate kule ndio nakushipisha. Ndio furaha sasa. Sasa interview mwikulu ni ndinyu. Mpaka urore asanu ni panji bule. Shiri wene kabla khoye kuikanirata. Kabla khoye kukhusala ta. Yibuli yotsa, manyilo Nyasaye mwene ali yotsa khushisoko, woyikhalatsa. Ayenza tsa bindu bikholakho shibala byosi nabirola. Nzale mulumata, yenyi khumusadaka ta, yenyi khupembelese ta, yako tu. Unajua wakati mwingine huwa nasema tena Mungu alifanya vizuri na Yesu kwenda kukaa mbali na sisi. Khali khwachonya bandu abo. Oh, Yesu wanje ngoni inzala. Yesu murendo wanje ambenza bulayi ta. Yesu musatsa wanje khunjango. Batsia tsayo balinda tsa yibitsa. Makhuwa kitsikesi kabulayo ta. Fanyia chochote chenye unataka hapa duniani, lakini kule hakuna kitu kama hiyo. Sasa kitabu maandiko imetuambia kwamba kuna raha, imekubaliana na sisi Kuna nini? Kuna raha kule. Amen. Khwitsa khubeyo nende mundu khandi khuleka khutunya. Mwikulu mwo khuleka khwitsa khubemo. Khutunya khwitsa khubeyo. Khukasirika, khwikhana, shimbara khuli bayo ta. Amen. Na maandiko kabola kari Ufunuo 21 verse 4. Khuleka khube mwikulu omo ta.
Ufunuo 21:4 inasema, atafuta kila chozi kutoka macho yao.
Atafuta kila chozi kutoka macho yao wale watakuwa wameingia huko. Alabapangusa milika chiabo chosi khukhulira khuyota. Simba nini khulira khuyota hauzuni huzuni hauko.
Amen.
Mauti haitakuwepo tena,
Alafu hakuna tena kukufa huko. Ukishaenda huko wewe ishi kabisa milele na milele. Alafu amina.
Amen.
wala maombolezo,
Ati oh fulani wanju khuti oh, hakuna kitu kama kitakuwa kule.
wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Yatakuwa yale yote ishaenda, umepanguzwa uko sasa renewed, umerudi kuwa mpya, unaanza sasa fresh. Hakuna cha kuseka. Oi mkongo koi, oi shirenje, oi shitara, oi mkono, hakuna kitu kama hiyo. Unaishi tu. Lakini uwe umepita vipengele, interview umepita vyote, ndio yale mengine hautaipata huko. Sasa mwikulu shindu shirono mulembe. Amwimba mwikulu imbanga haleluya. Nukhwimba butsa haleluya, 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 haleluya peke yake. Tena hakuna kuchoka. Unakhimba khusana lakhanzi khwara khumbasi lwanya hakuna. Niwenya mbasu uyuliri tayari wenya mbasu. O nu inzala tayari wikure. O wenya khutunya tayari ubwerere mutsisa. Khulero milika nichirulalishi. Milika chibwera tsasa khulana. Khuri khwakhapanguswa alinze ya shibera, alinze ya shibera, alinze ya shibera, alinze ya shibera.
Alinze shibera, alinze shibera.
Oyo ni Yesu akhuwe shibera. Yesu itomi.
Amen.
Je, kuna watu wengine ambao hawatakuwa mbinguni? Khuli na bandu bandi bakhabuli mwikulu. Njiba khono khulole. Bandi shibakhatsikho yo nomba bosi khwakhatsi.
Baliho.
Khwakhabakho na bandu bali bula khutsyayo.
Baliho.
Baliho. Khachenda khubakhabe ne bandu shibenabo. Mathayo 7:21. Bena bakhatsi mwikulu ta, bakhasena khumuta, bawulira khutsa, ne khali bakhatsikho yo ta.
Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Sasa mwaule nembo la munu the other time. Mtu ana makosa hapa Jumapili. Mtu ana makosa hapa na anaanza Bwana Yesu asifiwe. Wewe sema tu, achana na Bwana Yesu asifiwe. Bwana gani unasifu hapa? Kwanza wewe una kisirani, wewe una mambo unatuambia Bwana asifiwe. Bwana unamsifu na wewe haustahili hata kuita jina Bwana. Sasa Biblia imethibitisha sio wote wanaosema Bwana Bwana wataenda wapi? Mbinguni. Ati Bwana Yesu asifiwe. Yesu anindabutsa wewe. Khubolera ko ibe, bola khutswa ni khalili kuli khuibe tawe. Khali wakheyukho shibera ta. Sio wote oimba wasemao Bwana Bwana, sio wote wataingia paradiso.
Sio wote wataingia paradiso.
Hata wamama wanasema Bwana Bwana, sio wote.
Sio wote wataingia paradiso.
Sio wote wanaosema kuimba na kusema Bwana wataingia mbinguni. Haiwezekani. Mbere nakachanya daktari mzima abule Bible na witsi mukanisa. Yaani daktari ali mu hospitali na abola tsinyasi abola tsisindani na abola daktari mbere na musaka sana. Pati mzuri ana Biblia. And then angeseti hapa mfano mwingine ajabu sana. Atu daktari otsomera abantu utsamu matumo bukula busimbo utsomera mundu.
Kanisa ni nini nakuanga? Neno. Na neno liko wapi? Biblia, pepa. Mgonjwa anaenda wapi? Hospitali. Anakutana na nini? Na shindano. Na mwanafunzi anaenda shule, anapatana na nani? Mwalimu. Tusichanganye vitu. Haya, na mganga na anaenda kwa mganga, huyu anapata tu mganga huko na kila kitu. Yeye ni kuenda tu. Ni pesa tu. Sasa shashindu kushera shenyekhanga. Kwa kaja kuipanga kutse mwikulu. Shashindu shakabe ashenyekhanga.
Mtumishi, hata kwa mganga kuna masharti.
Alafu
nilisikia ukienda ukiambiwa utoe viatu unatoa, hakuna kubishana.
Hakuna.
Lakini kwa Mungu ndio watu wanabishana, nitoe kwa nini? Lakini huko hawaulizi nitoe kwa nini. Ukiambiwa uingie na nyuma hawaulizangi ati kwa nini tunaingia na nyuma. Lakini kanisani mtu atakuuliza kwa nini umesema hivi.
Lieru li kanisa siasa vere mu shetani wala rumuni siasa, na Mungu anisaidie hiyo siasa itoke hapa. Unaenda kwa mganga unaambia viatu kwa mlango kule. Alafu hapa unakuja hapa bila Biblia unakuja kawa tu nimekuja neno unitabiri. Wewe mwenyewe utajitabiri lakini ukiwa kwako. Hombo wako kusoma ta ibichinga za. Khali wakurwa nibikhala tsana. Lula mundu akhurera extra nombore ni yanje. Ni kusoma nyala kusoma pore ni Bible yini. Bible ni kinga. Ufungule buru kufungula lakini unayo shetani hawezi pita hapo. Atatafuta njia nyingine ataenda kwa mwenye hana Biblia atachezea hapo. Mwewe Biblia atakaa kando. Sasa Bible ni shikhumba shosho. Haleluya. Khurula nono ndo khobadilisha malako. Na viongozi ba Wednesday nenyola mundu bere muno nibo chachi program. Ibitsa mundu mwanoyo ingo. Numubore viongozi bakali munuta. Loko baka khwachenga malako. Tufanye tukicheza na Jumapili huko kwanza. Huko ndio kupembeleza watu. Nyinyi mnapenda kuimbanga kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Yugana haleluya. Na mimi sifanyi kitu kinyume na Biblia. Malaka akoshikali mtumishi wa lulata. Wala Yesu ni mululu. Sio mimi. Watatoka hapo wa. Kama uko na Biblia unafukuzwa. Sio mimi. Mimi sifukuzi wewe, nimefukuza tu kitu kiko ndani yako pepo. Na limeenda na wewe, shauri yenu. Aya John Injili 3:36. Irebulire mbu bandu bakhuyo bakatsikhuyo majibu kakhunyola yako. John 3:36. Si kama zile za zamani. Yes.
Yohana 3:36 inasema, yeyote anayemwamini mwana ana uzima wa milele.
Yeyote anayeamini Bwana anao uzima wa milele.
Lakini yeye asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake.
Yule mwenye asiamini adhabu ya Mungu itakuwa juu. Kwa hivyo yeye mwenye adhabu hataonana na mbinguni. Sasa kandi khu bandu babero shibakhatsi khumwikulu ta. Mirembe libugana. Nenzi natema kanyala nonyola kuchukia sana, sio wewe, chenye kiko ndani yako. Kishatoka wewe ni rafiki yangu sana. Amen. Ndugu ya hawa, nikienda Kayaga nakutananga na mmoja, kila nikienda lazima nikutane naye. Lakini sikutanengi na yeye kwa uzuri, nakutana naye kwa mabaya zaidi. Hata kuna siku nilikutana naye akaona pastor amenipata wrong side. Akatoa shilingi 200 nikamwambia simama tu hapa. Nipe soda na keki. Nikakunywa, nikamwambia nimekunywa lakini ukweli ni kwamba chenye unafanya ni mbaya. Hey. Ati unanipa nikutane na wewe ati haiwezekani, nitakula na nikiona kama bado unanidai nitakuletea 200 yako. Lakini ni kwamba sitaki hiyo. Sasa watu wengi hawapendi hili kanisa, hawanipendi. Na akishatoka ndio sasa wanaanza kujua, oh, kumbe hakuwa ananipenda. Lakini si yeye, sio Mungu. Wacha akose kunipenda, lakini ukweli nimwambie. Kama atafuata ukweli aingie mbinguni. Sasa mimi natafuta watu waende mbinguni, wasikose kwenda wapi? Mbinguni. Waende mbinguni. Watubu dhambi. Amen. Kwa hivyo wale ambao itabidi urudie.
John 3:36 inasema, Yeyote anayemwamini Mwana ana uzima
Anayemwamini mwana ana uzima wa milele.
wa milele. Lakini yeye asiyemwamini Mwana
Mwenye hajaamini mwana
hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake.
hataona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Sasa kuna wale ambao wana ghadhabu ya Mungu na ndio hawa hawezi enda ufalme wa mbinguni, wanangoja jehanamu. Yesu. Sasa mimi na wewe tuna ghadhabu ya Mungu ama tumemwamini Mungu, tuna uzima wa milele. Chaguo ni lako. Uzima wa milele una mwana. Kama huna uzima, ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inakuelekeza jehanamu. Uzima wa milele inakuelekeza paradiso wa milele. Chaguo ni la mwenye anajisikia. Chagua. Chaguo ni lako. Sasa Mungu wetu si akupembeleze, anakupenda ndio, ana upendo ndio, lakini kuna visingiti vile vinafanya wewe mwenyewe ujakue. Ni nini kinaweza zuia wewe kuingia ufalme wa mbinguni? Kwanza, Yesu anaishi ndani yako na unaishi ndani ya Yesu na unatenda yampendezayo. Unaweza ukajioji tu na unajua tu safari yangu mimi ni ya mbinguni. Na kama si ya mbinguni, rekebisha iwe ya mbinguni. Sasa mbingu sio wote wataingia. Mbingu lazima jina liwe limeandikwa. Na lile jina litakuja kusomwa na Yesu mwenyewe, si Gabrieli wala Mikaeli, ni Yesu mwenyewe. Labda Mikaeli anaweza penda hongo. Ni Yesu mwenyewe. Kitabu ile ya Danieli kimetuambia kwamba siku hiyo ya kiyama watu watapitia shida kubwa sana, watalia sana. Sasa mimi ni mmoja kwa wale ambao watalia sana, ama ni mimi yule ambaye nitafurahia kukaa na Yesu kwa kiti cha enzi? Sasa chaguo ni lako wewe mwenyewe. Amen. Kuna mtu na swali? Sidhani kama nimechukua 35 minutes, nimechukua muda mfupi sana, kama 15 minutes. Swali ilikuwa mafunzo, sijahubiri, kuhubiri kunakuja. Irebulia kabakho bandu bumwikulu huparanga ubezana nde unzini. Hano akachonya ukalo kwa Zaburi 127 inaibola iri Zaburi 127. Sasa umechoka kabisa. Haya, panda hapo. Zaburi inasema nini? 121. 121 Zaburi.
Zaburi 121 inasema, nayainua macho yangu nitazame vilima.
Mwenyewe sasa unaanza kujihoji. Kuna kitu, kuna kisirani ndani yako, kuna wasiwasi ndani yako, ufanye nini?
Msaada.
Afanye nini? Umesoma aje hapo?
Nitainua macho yangu nitazame vilima.
Uinue macho yako utazame juu kwa mlima. Endelea.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wako
Msaada wangu hutoka kwa Bwana muumba wa mbingu na dunia.
kule kilima cha utakatifu. Msaada wako uko kule. Kama umeshindwa kabisa, inua macho uangalie huko. Kuinua macho huko kwa Yesu, msaada huko mlima, mlima ni Mungu, mwambie akupe msaada. Amen. Irebu. Hamna swali. Kwa hivyo yale yote ambayo tumejifunza kuhusu mbingu uielewe. Wimbo muno lwimbo lutiana ndire mwikulu uri lwimbo lwono lutaja vipengere shina. For example, Danieli bamenya ni mwikulitia. Yesu anaishi na Danieli washaenda. Wanaishi huko, wanatungoja sisi, wanaburudika na ufalme wa mbinguni. Sasa roho yako ikikufa ipae mpaka kule, iende ikae na akina Danieli, akina Mose, akina Ezekieli, akina Yeremia, akina Luka, akina Marko. Amen. Msaada wako mzuri, mwanadamu atakudanganya, lakini msaada yule ambaye ametoka kwa Yesu haitakuwa ya udanganyifu. Amen.